Yes, hali gani mtazamaji wa Alfa TV? Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Sports Corner. Yes, ikiwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za kimichezo. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Yes, hii ni December to remember na hii ikiwa ni siku ya Jumanne. Nikukaribishe tena uendelee kuzipata zile za kimichezo kutokea hapa Sports Corner. La kwangu jina mimi naitwa Superstar kutokea hapa Alfa TV. Bana, tukianza na taarifa za kinyumbani, leo hii tumeshuhudia mchezo mmoja ambao unaendelea kwenye ligi inayoendelea pale uwanja wa Stadio di Sokoine hapa nyumbani Nachingwea, ambapo ulikuwa unawakutanisha Titaniki pamoja na Matangini Soccer Academy. Kwa maana mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa maamuzi, mmoja kati yao akitafuta kuungana na Savana ambaye tayari yeye alishajihakikishia nafasi ya kushiriki hatua robo fainali. Kwenye mchezo huo umetamatika kwa Matangini Soccer Academy kuibuka na ushindi wa bao 3-0 na kuwafanya kuwa timu ya kwanza kwenye kundi lao na hatimaye kukamilisha timu mbili kati yao pamoja na Savana kujihakikishia tiketi ya kushiriki hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya Vijana Super Cup. Kwenye mchezo huo tulipata bahati ya kutizama, lakini pia kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili ili kuweza kuzipata tathmini za dakika zote 90 za mchezo, na haya ndio yalikuwa mahojiano yetu kati yetu Alfa TV na timu nzima Sports Corner pamoja na makapteni wa timu zote mbili.
Bwana, nipo na makapteni wa timu zote mbili na tutazungumza nao watupe tathmini ya mchezo kwa dakika 90 zote kwa ujumla. Nikianza na kapteni wa Titaniki, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Kwa jina la Musa Ajabu Asmani na Ugu.
Bwana, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Lakini pia poleni pia kwa kuondolewa kwenye mashindano. Changamoto ilikuwa wapi? Kulikuwa na michezo mitatu kabla ya kuingia hatua robo finali.
Changamoto hatukujiandaa kwa muda mrefu. Ile ya mvua nayo wanazingua.
Sasa tuambie, kwenye sio mara ya kwanza mnashiriki na timu yenu imekuwa waumini wa kutumia vijana, lakini hamjawahi kuwa na matokeo mazuri zaidi kwenye muendelezo. Pengine changamoto za ujumla ukiacha za ligi hii ni zipi hasa kwenye klabu yenu?
Changamoto yani watu wa kutusaidia wale wa kutusapoti wanakuwa wapo yani.
Sasa la kuambia wadau ambao kwa wakati huu watakuwa wanakutizama kupitia Alfa TV.
Kwa wadau tunaomba watusapoti. Watusapoti, waletee vifaa vya mchezo kama mpira nini vitu vingine, tuweze kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana. Bwana, tuko na kapteni sasa wa kutokea Matangini Soccer Academy, naye tuzungumze naye kwa tathmini za dakika zote 90 za mchezo. Mambo vipi?
Ni bwana safi.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Franco Charles Mlope, jina maarufu napenda kuitwa Manipawa.
Bwana, hongera kwa kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo, lakini pia hongera kwa kukata tiketi ya kushiriki robo finali.
Asante sana.
Tuambie, siri ya mchezo ilikuwa, siri ya ushindi ilikuwa wapi kwenye mchezo wa leo?
Kikubwa vijana wanapambana ila pumzi yaani pumzi hawana. Ndio tukawazidi eneo hilo, na kikubwa beki zao za kati ni wazito sana.
Sasa kwenye mashindano haya mlianza vibaya mpaka mchezo wa leo wa maamuzi ndio mkapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Tulitegemea pia kwenye hatua inayofuata.
Hilo litegemewe tena na sana, kwa sababu maandalizi siku zote unavokosea nyuma manake mbele huwezi kukosea tena, unajipanga ili uje kufanya mambo mazuri.
Sawa. Sasa kwenye kundi lenu mmepita nyie pamoja na Savana na timu zote zikitokea Matangini. Tuamini kwamba kwa sasa Matangini ndio kitovu cha mpira wa miguu Nachingwea.
Hilo ni kweli, ni kweli, na tulileta timu tatu na vijana kipaumbele, manake juzi wametolewa watu wa makundi, lakini zibaki timu mbili, Savana na Matangini.
Tutegemea ubingwa ukienda huko.
Hilo ni jukumu letu kupeleka ubingwa kijijini kwetu Matangini, na lengo letu na nia yetu yani. Kikubwa tumekuja kuchukua ili kombe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni Manipawa, captain wa Matangini Soccer Academy, akiwa anatamba kwamba ubingwa pia tutegemee kuona ukienda Matangini. Hajatuambia timu gani katika zile mbili ambazo zimesalia. Kutokea hapa Stadio di Sokoine, na kwangu jina mimi naitwa Suma Star wa Alfa TV na hii ni Sports Corner. Cha msingi endelea kusubscribe, like na comment, utakuwa umefanya poa sana na utaendelea kubaki kuwa kwenye familia hii bora kabisa ya Alfa TV. Mara tunasema Alfa TV dunia yetu.
Karibu tena, ni tuendelee kuziangazia za kimichezo siku hii ya leo. Na hapa sasa tupo kwenye habari za kitaifa. Habari za kitaifa siku hii ya leo tunazo habari mbili. Habari mbili, mojawapo ikiwa ni hatua ya fainali ya mashindano ya ngao ya jamii ambayo yanaendelea kwa wakati huu pale viwanja vya Chamanzi ambapo Simba anapambana na JKT Queens na mpaka tunaingia mitamboni matokeo yalikuwa ni bao 1-1. Lakini pia taarifa nyingine ambayo tuko nayo siku ya leo inatokea kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, na hii ni TFF.
Taarifa ambayo imetoka mapema leo hii ya kuifungia klabu ya Singida Fountain Gate kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa, kama ambavyo taarifa tumeipata kutoka kwenye chanzo chao wenyewe, akaunti yao ya Instagram imeripoti mapema kabisa, na hapa nikinukuu taarifa yao kama ambavyo inasema: klabu ya ligi kuu ya NBC ya Singida Fountain Gate FC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Rodrigo Figueiredo Carvalho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya Carvalho kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Brazil alifungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo ya mishahara. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tu tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa kama hukumu hiyo ilivyotaka. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa ndani pia. TFF inazitaka klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa usajili. Yes bwana, kama ambavyo nimekuarifu, FIFA wameifungia kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa, lakini TFF na wenyewe kwa kukazia zaidi wameifungia pia kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani.